Super. Habari ya wewe? Unatoka wapi?
Nimetoka Namanga.
Ona manga hii ya boda hii.
Yeah.
Mrs. Yesu.
I mean.
Ya Ulomoni. Ya Ulomoni.
Eh?
Ya Ulomoni.
Ah, Apostle, mimi ni ule msichana wa Namanga, nilikuwa nakupigianga simu ukiwa live TV na kueleza matatizo yangu ya ndoa.
Ya ndoa. Wewe ndio uliniambia bwana yako
Bwanangu alikuja akabeba drum gas, ufa, nikakwambia sijui next atakuja abebe kitanda ama kiti.
akabeba drum. Alioa, uliniambia alioa nani?
Hajaoa, but nashangaa sana Apostle kwa sababu venye nimekuwa nikikutazama akakuja akachange akili, fahamu zake zikamrejea, akawa anasema vile yeye anateseka, vile akikuwa na yule mwanamke ako naye si akili yake.
After wewe kuwatch TV, after kuniambia.
Yes, alafu and then 2024 2025 amekuwa aking'ang'ana kuachana na yule mwanamke. Tukaenda kwa mapasta wote wa Namanga, wale wakubwa ikashindikana, akaanza wale wa, as in wale wanaaminika ni wakubwa.
Ati wale wafupi? Oh, okay.
And then after 2025 akaanza kusema sasa nangoja tu wakati wa Mungu, Mungu aingilie kati amwachanisha na yule mwanamke juu ameng'ang'ana kwa njia zote ameshindwa. Then Apostle, kinachonishangaza zaidi, huu mwaka ulipoanza, taarifa mimi ninayoipata ilinivunja moyo sana Apostle, because mtu hiyo miaka yote amekuwa aking'ang'ana kuachana na yule mwanamke, 31st Januari huu mwaka nasikia sasa ati kikao inaendelea nyumbani, yule mwanaume ana yule mwanamke, ati imesemekana yeye amesema ana yule mwanamke, alafu ni upande wa mwanamke wamekuja kwetu nyumbani kwa mwanaume wakafanya kikao, ushemeji, kila kitu ikamalizika hapo hapo 31st.
Yes. Yes.
Sasa yule mwanamke akatangazwa rasmi na yule mwanaume, alafu ni ya chini ya maji, wanasema ni ya chini ya maji, ni nyumba yao tu wanajua, watu wa nje wasijue kwamba ni mke wake. And then tarehe 8 Sunday wakaanza kikao ya nyumba yao, ati watafute ile 100,000. Kwa Masai tunakuanga na 100,000 tunatoa kwa ushemeji.
Kwa mama ama wazee
Mwanamke as in sasa venye mimi niliolewa, ano yeye mwanaume, upande wa mwanaume ndio anafaa kutafuta 100,000 ipeanwe pamoja na ng'ombe.
unatafuta 100,000 apeleke kwenu.
Sasa ndio wanaifanya hata leo hii saa 8 kutakuwa na hiyo kikao yao wanaifanya kama nyumba, yule mwanamke atangazwe rasmi kwenye ile nyumba kwamba ni mke wake. Apostle, ni kitu imenivunja moyo sana. Nimekuja hapa tu rasmi uniamulie kesi yangu ya ndoa Apostle, because that man hayuko kabisa na yule mwanamke, akili zake hata ziko pale.
Huyu mwanamke wewe umekaa na bwana yako muda gani?
Tulikuwa naye tumedate 2012 hadi 2016 tukiwa shule. After shule tukaoana 2016 hadi saa hii around 10 years kwa ndoa.
Yeah, 10 years now. Mna watoto mna ngapi?
Niko na watoto wawili wa kiume.
Wawili.
Yeah.
Na alikulipia mahari.
Ndio.
Kwa hivyo ni mke halali.
Ndio.
Kikao ya mwisho ni leo.
Leo ni kikao ya pili wanaifanya kama nyumba, alafu ile ndoa inafanyika kwa haraka sana. Wanailipa mahari kwa.
Huyu mwanamke ni Masai.
Ndio, ni Masai tena, alikuwa ameolewa na mjomba wa anko ya nani wa mume wangu mimi tumikie.
Bwana yako anaitwa nani?
Anaitwa Richard William wa kukuta.
Okay, sasa tuharibu hiyo kesi eh?
Ndio Apostle, naomba tu haribu tu na muondoe yule mwanamke kwa ndoa yangu. Muondoe Apostle, nimekuwa nikilia miaka yote.
Amekaa na huyu muda gani?
Walianzana 2019 after 2 years kutoka kwa ndoa yake akaingia kwa yangu sasa.
Na ule alikuwa kwa ndoa yake ako na watoto.
Ako na watoto wako high school saa hii, vijana wawili high school.
High school. Si kwa hivyo ni mkubwa kuliko wewe.
Ndio, hata ni mkubwa kuliko mume wangu. Alafu Apostle, kinachoshangaza kinaniuma moyo, walirudiana na mume wake. Sawa. Akawa hata mpost mume wangu juu alikuwa anampost Facebook, anafanya birthday, anamweka ma TikTok, anamnunulia nguo juu yeye ndiye anamprovide bwana yangu, anaprovide familia ya bwana yangu. Sasa siku hizi ameacha kumpost, anachukua simu ya mwanaume juu simu ya bwana yangu mimi ni yule mwanamke amemnunulia. Pikipiki anayotembelea ni yule mwanamke amemnunulia.
Kwa hivyo yule mwanamke ana hela.
Anafanya security custom, hata si ile pesa mingi, ni ile tu ako na ushirikina.
Yeah.
Sasa hiyo tu ndio inamsaidia.
So na siku hizi anapost bwana yako.
Siku hizi ampost kwa sababu amerudiana na yule wake wa ndoa. Amerudiana naye.
Sasa amerudiana bwana yake wa zamani na bado amekamata bwana yako.
Ndio. Ndio. Hadi nasikia amejengewa nyumba kule kwa shamba yake.
Na kwa nini sasa ananunuliwa na bwana yako?
Yeye ndiye ananunua bwana yangu. Sasa mimi nashinda yule mwanamke anataka nini? Amerudiana na mume wake, mume wake ana pesa, anachukua kule pesa akuja aharibu kwangu.
Na kwa bwana yake anajua.
Hajajua bado. Ndio maana Apostle nilikwambia toka kitambo, wanasema ile ndoa yao ni ya chini ya maji, watu wa nje wasijue, ikuwe ni sisters wake tu na brothers wake.
Okay. Sasa
Na cha ajabu hakuna hata mmoja kwa upande wangu. Nyumba yao nzima wako side ya yule mwanamke Apostle. Wanataka ndio.
kwa sababu ako na hela.
Sasa sijui ameniplania nini, kama wakishamlipia mahari mimi nafukuzwa ama nini, I don't know, sijui ameniplania nini Apostle.
Lakini kwa sababu umekimbilia madhabahu, madhabahu itasimama.
Yeah. Amen.
Madhabahu itasimama.
Apostle, muondoe ule mwanamke kwa ndoa yangu.
Ngoja kidogo. Ule mwanamke ni mweusi. Kuna mwanamke mweusi naona ako na mwanya. Lakini ule mwanamke rangi yake si mweusi sana.
Ni chocolate.
Ni ngoja nikuonyeshe. Ni kama huyu. Huyu amevaa pink huyu.
Ndio.
Kama huyu eh?
Yeah, exactly.
Yeah.
Mrefu.
Sasa kitu nitafanya, naregesha yule mwanamke kwa bwana yake, naregesha bwana yako kwako.
Yeah. Yes, Apostle. Juu hata jana nilipiga simu. Siku hizi sasa ameenda rasmi, hata hajifichi tena. Ni ma sisters in law walikuwa wanamleta yule mwanamke, analetwa usiku.
Mike.
Sasa hii imeenda mahali.
Hakuna kitu kimeharibika. Tunaharibu hiyo mkutano ya leo.
Ndio.
Na ninataka upeane namba yako ya simu.
Yes.
Utapigiwa simu leo masaa ya saa 1 jioni.
Yes.
Useme kikao haikukua.
Yeah, maana unapatana leo saa 8.
Saa 8 ndio nitakuwa nakuwekelea vimbo.
Yes.
Saa 8 ndio nitainua vimbo, itapasua hiyo mkutano katikati.
Yes. Yeah. Amen.
Semeni amen.
Amen.
Kama unaamini inua mkono, sema tunaharibu hiyo mkutano.
Tunaharibiwa
Baba, katika jina la Yesu. Sijawahi kuomba ukakosa kutenda. Tenda kwa mama huyu. Muondolee machozi ya uchungu ya ndoa yake. Hajawahi vunja ndoa ya mtu. Kwa hivyo hakuna mbegu mbaya alipanda. Naomba Bwana umkumbuke. Mkumbuke Bwana. Mkumbuke mfalme. Mkumbuke Mungu wa mbingu. Mkumbuke. Mama, sidai, sidai. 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 Wene. Sidai. Baba, asante Kristo kwa ajili ya msichana huyo. Muondolee mateso mfalme wa mbingu. Bwana mkumbuke pamoja na mama yake. Hawana uwezo wa kifedha ama ushawishi wa masomo, lakini wana uwezo wa kukutafuta uso wako. Na wewe ni mtetezi ya wanyonge. Mtetee mama huyu. Mtetee mama huyu Bwana. Mtetee Yesu. Jesus name. Amka mama, njoo. Bila wewe Yesu siwezi. Bila wewe Bwana siwezi. Hii family wataleta testimony ya kwamba Yesu aliingilia na walisaidika. Mama, umeconfirm mambo mkutano? Eh? Yeah? Ngoja. After kukuombea.
Yeah.
Mzee amefanya nini?
Amenipigia.
Amekupigia. Ah! Simama sema yeah!
Hallelujah.
Alikupigia simu?
Amenipigia.
Yeah?
Yeah.
Akasemaje?
Tunaendelea.
Aha.
Nimeonana na wewe.
Kama umeona na mimi?
Yes.
Kwani alijua unakuja huko?
Yeah.
Ulimwambia?
Ndio.
Hey! Na ukamwambia aje?
Nikamwambia ndio nimeonana na Apostle. Akataka kuniuliza vile umeniambia.
Aha.
Nikamwambia bado, ameniambia tu nibaki hadi hiyo service ya pili then ndo tutoke.
Aha. Aha.
Yeah.
Umesikia kama anataka kuja jioni? Umesikia aje? Umesikia kama anataka kuja jioni?
Yeah. Ndio.
Umesikia aje? Unajua mtu anajuanga mtu wake. Vile mtu anaingiza maneno, unajua huyu mtu kimeumana. Ya, unajua kila mtu anajua mtu wake. Mtu akitaka kuja jioni unajua acha ni kujifanya ng'ombe. Umesikiaje? Umesikia kama na uko na furaha kweli? Hey, uko na furaha sasa.
Yeah.
Hey, umesikia kama anataka kuja?
Ndio, sauti iko vizuri kabisa.
Sauti iko mzuri.
Yeah, iko vizuri.
Sauti iko mzuri.
Ndio.
Na alikuwa hajakupigia simu kwa muda gani?
Hey, like miezi kama 3 4.
Alikuwa hajakupigia?
Ndio.
After kukuombea amekupigia?
Ndio.
Inua mkono sema fimbo. Ningekuwa wewe ningesimama niseme piga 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 piga. Amekupigia after wewe kukuombea hapa. Sasa hiyo ndio alikupigia.
Yeah.
Ni kumaanisha aliona na akaona nikisema Asiporudi kwa ndoa, mimi si mtumishi wa Bwana.
Yeah.
Akaona kimeumana.
Ndio.
Na wewe ungemwambia, Apostle ameniambia utarudi kwangu, na usiporudi yeye si mtumishi wa Bwana. Ungemtisha. Wewe na wewe kutisha watu. Ungetisha huyo mtu. Sema kutisha huyo mtu.
To scare him.
Sasa unasemaje? Uko na story kweli?
I'm just happy na namshukuru Mungu tu sana.
Sasa itabidi nipunguze masaa ndio huyu aende home. Maana anangojewa. Umeambia mama?
Yeah.
Umeambia mama?
Ndio.
Umemwambia huyu mama?
Nimemwambia.
Akafurahi.
Yeah.
Sasa mama.